Kwa majina mimi naitwa Muhema Olaf, ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, masuala ya kiuchumi mkoa wa Njombe. Kwanza niseme serikali imeonyesha nia njema, inakwenda na hatua nzuri katika kuhakikisha tunakuwa na uchaguzi ambao ni huru na haki. Serikali imeleta mabadiliko haya kutoka kwenye tume iliyokuwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na sasa kuitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Maana yake ni nini? Maana yake sasa kimsingi kabisa serikali imeona kuna haja ya kufanyia kazi maoni ya makundi mbalimbali yaliyokuwa yamejitokeza tangu enzi za miaka ya nyuma. Na nipongeze sana Rais Samia kwa kuliona jambo hili. Rais Samia amekuwa ni kiongozi msikivu, ni kiongozi anayeunganisha watu makundi yote. Na ndio maana sasa hata maoni haya yalivyoletwa na TCD, walivyoleta vyama mbalimbali vya siasa, wakaona sasa ni nafasi nzuri ya kubadilisha kwanza jina kwenda kwenye Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Baada ya hapo sasa, jambo ambalo ni la msingi kabisa kufanyika sasa ni muundo wa tume, kwa sababu jina lina akisi, ni uhalisia wa kitu chenyewe. Tulikuwa na tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tume ile ililalamikiwa sana kwamba mambo mengi yalikuwa yanafanyika kwenye tume ile yalikuwa yanabagua baadhi ya vyama, yanapendelea, malalamiko yalikuwa hayafanyiwi kazi kwa wakati. Sasa leo baada ya kuona mahitaji sasa ni makubwa, serikali imeridhia sasa kubadilisha jina kwenda kwenye Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa ili tuweze kwenda kwa ufanisi, serikali lazima ichukue tena hatua nyingine mbele, iangalie sasa muundo wa tume hii huru, muundo wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Ili kweli tuwe na tume huru, kwa vyovyote vile lazima tuwe na tume ambayo haitachaguliwa na rais. Tume zote zilizopita unakuta kwamba rais ndio alikuwa anateua wale makamishna wa tume, viongozi wa serikali ngazi mbalimbali ndio wao wenyewe wanageuka ni makamishna au wanageuka ni wajumbe wa tume. Jambo hilo lilikuwa haliko sawasawa. Kwa hali ilivyo sasa, tume ya uteuzi imeshatangazwa kwenye hii sheria ya mabadiliko ya jina. Ukisoma ile sheria ya mabadiliko ya jina kama ambavyo iliwasilishwa bungeni, unakuta wanasema kuna kuwepo na kamati ya uteuzi, na kamati ya uteuzi anakuwepo jaji mkuu wa Tanzania, anakuwepo jaji mkuu wa Zanzibar, halafu wanakuwepo na msajili wa vyama vya siasa. Sasa hofu inakuja, jaji mkuu ni mteule wa rais, awe wa Zanzibar awe wa Tanzania bara, ni wateule wa rais. Bado inaweza ikaleta mashaka ya uhuru wa hii tume, kwa sababu tunaangalia, ukienda nchi jirani, kwa mfano Kenya, Kenya wamekuwa na uchaguzi wa viwango, uchaguzi standard, ambapo baada ya matokeo yale kabla hajatangazwa wanatoa muda wa siku kadhaa kama kuna mtu ana malalamiko apeleke. Lakini nchi nyingi za Afrika zimeenda kwenye hiyo hatua, hawakimbilii kutangaza matokeo, yawe ya mbunge yawe ya rais. Kuna muda wanasubiria ili kama kuna mtu ana malalamiko yafanyiwe kazi yale malalamiko. Lakini kwa Tanzania tumekuwa tofauti. Matokeo yale yakishakamilika, zoezi la kupiga kura likishakamilika, basi wanatangaza washindi. Na sheria yetu sasa inazuia mtu yeyote yule mwenye malalamiko asiende mahakamani, aweza kupinga matokeo ya rais, at least ya wabunge madiwani unaweza ukapinga, lakini ya rais hayahoji popote. Sasa jambo hili kwa nchi yetu, kwa sababu Tanzania tumeshakuwa mama wa demokrasia. Ukiangalia katika nchi za Afrika, Tanzania tumepata uhuru mwaka 61, na sisi ndio tulisaidia nchi zingine hizi kupata uhuru. Sasa tayari nchi ya Kenya ambayo tuliisaidia kwa asilimia kubwa kupata uhuru imeshatupiga bao kwenye misingi mikubwa ya uwazi, ushirikishwaji na haki.
Mimi ni waombe serikali, kwa sababu sasa wameonyesha nia njema kuja na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, waingie sasa kwenye muundo wa tume, wachakate muundo wa tume ujumuishe makundi mbalimbali ya kijamii, kwa maana ya civil society, vikundi ambavyo sio vya kiserikali kwa maana ya NGO, lakini waende kwenye taasisi za wasomi wa vyuo vikuu, intellectuals, waingie mule, lakini pia waangalie kwenye makundi makubwa yaliyoko ndani ya nchi yetu, kwa sababu leo hii ukisema mtumie mkurugenzi, mkurugenzi bado ni mteule wa rais. Tume hiyo ambayo itakuwa huru iajiri watu wa kufanya kazi katika kipindi hicho, kwa sababu leo hii unamtumia mkurugenzi, mkurugenzi ameteuliwa na rais, mkurugenzi analipwa mshahara na rais. Tutarudi kwenye maneno yale yale aliyoongea Magufuli kipindi cha utawala wake kwamba nimekuteua mimi na kulipa mshahara mimi, iweje umtangaze mpinzani ameshinda? Kwa hiyo jambo hilo sasa, kwa sababu tumelizia kwamba tuwe na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, basi sasa muundo ule wa tume uakisi huo uhuru. Kama tutakuwa na civil society, wakachaguliwa watu wa civil society wakaingia, wakachaguliwa watu wa NGO wakaingia, vikachaguliwa vikundi vya wanazuoni, tunasema watu wa vyuo vikuu wakaingia, tukatengeneza composition ya tume ambayo inatokana na makundi mbalimbali. Jambo hilo litakuwa ni nzuri sana kwa mustakabali wa nchi yetu. Lakini dhamira ni njema, Rais Samia anakwenda vizuri, anasikiliza sana maoni ya wananchi anaowaongoza.
Kwa maana hiyo ni kwamba umeridhika na kile ambacho kimefanyika, licha ya kwamba hili ni jina, bado hatujaona utendaji wake.
Hatua hii ni muhimu sana, kwa sababu huwezi kwenda hatua mbele zaidi kabla hujapata jina. Jina ndio linabeba maudhui. Sasa kwa sababu tumeshakuwa na jina linalosema tutakuwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, ina maana sasa tunahitaji sasa maudhui ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi yaonekane kwenye muundo, jinsi muundo ule utakavyokusanya watu na kuwaleta pamoja. Kwa sababu leo ukimuingiza msajili wa vyama vya siasa kama ni mwandamizi wa tume, tayari lazima ujiridhishe kwamba msajili anapatikanaje kabla hajawa msajili. Kama kuna mkono wa rais, tayari unaiharibu tume. Na ndio maana nikatia shaka kamati ile ya uteuzi, kwa sababu ukisoma ile sheria inasema kutakuwa na kamati ya uteuzi ambayo itaundwa na jaji mkuu wa Tanzania, jaji mkuu wa Zanzibar. Sasa unavyowaingiza majaji ambao ni wateule, tayari unaanza kuweka element ambayo italeta mashaka, kwa sababu wale watu tayari wanawajibika kwa mtu. Sasa tupate Independent Electoral Commission. Tukishapata Independent Electoral Commission, tutakuwa na uchaguzi mzuri sana Tanzania. Lakini mwisho wa yote kabisa, lazima jambo hili sasa lizingatie katiba, kwa sababu malalamiko yamekuwa ni katiba mpya. Katiba mpya haitekelezwi, badala yake inapigwa vilaka. Sasa kilaka hiki kimekuja kwenye kona ambayo kinakuwa kinaizidi katiba, kwa sababu katiba mpaka sasa inaitambua Tume ya Taifa ya Uchaguzi, katiba ya Tanzania. Lakini sasa tumekuja tunabadilisha jina, lakini kwenye katiba hatujasema chochote. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba labda ni kwa uharaka, kwa sababu tunakwenda kwenye uchaguzi, ni lazima tuweke vitu vya namna hiyo, lakini lazima tujiridhishe kwamba nchi ni ya kwetu sote. Unajua, tunavyokuwa na nchi ya Tanzania, nchi huru ya Tanzania, maana yake ukitoa vyama vya siasa, sisi wote ni wamoja. Vyama vya siasa vimekuja kama ni ngazi tu ya kuleta maendeleo kwenye nchi, kuchochea maendeleo. Sasa unapofika uchaguzi unashangaa wale Watanzania ambao ni kitu kimoja wanakuwa sasa sio kitu kimoja. Na chaguzi hizi huwa zinazigawa nchi nyingi za Afrika kupelekea vita. Na ndio jukumu kubwa ambao hawa tume wanakwenda kukabidhiwa kwa ajili ya kulinda amani, kulinda haki na kutetea maslahi ya nchi. Sasa watu hawa lazima tujihakikishie na wao ni huru kama ambavyo jina la Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.